Yetu ya msingi. Mwangu umeoa?
Da, bado sijaoa.
Kwa nini?
Da, umri bado, afu kuoa kitu cha kujipanga sana, ni sio cha kukurupuka.
Mwanangu?
Ah, bado.
Haujaoa? Mwanangu hapa?
Ah, mimi kuoa bado sijaoa.
Eh bwana, mada yangu imegusa pale ambapo mimi nilikuwa napataka. Na mada yangu kubwa inakuja inasema hivi, kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa? Kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa? Endelea kushare na mimi kwa kutumia namba inayopita kwenye skrini yako, nitumie message. Kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa, au sio? Basi tunaingia moja kwa moja kwenye mada yetu ya msingi. Kwa nini?
Ah, sababu zipo nyingi, moja wapo yani kijana kuingia kwenye yani ile utayari kwanza, kuoa ni jambo jingine, sio la kukurupuka. Lazima mtu ujipange kwanza kimaisha, cha kwanza ujipange kifamilia, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo sio jambo la kukurupuka kwenda kuoa itikisa kwa sababu unaoa, hapana. Unatakiwa ujipange uoe. Alafu vijana bado, unajua dunia hii hapa ina mambo mengi. Unaweza ukaoa leo, kesho umemwona nani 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 sijui nini. Sasa vitu kama vile vinakuwa ajabu. Ukishaingia kwenye ndoa lazima uaminifu uwepo. Sasa vitu kama vile kwa vijana sisi bado sana. Alafu sasa hivi utandawazi ushaenea, mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo ile inakuwa ni tabu sana kwa vijana kuoa yani.
Father vipi?
Safi mambo.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana mkuu.
Karibu.
Niambie.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mjambo mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa David Grayton Tembo.
Naona umenyemelea nyemelea mwisho wa siku ile mada imekugusa.
Simuona mada hii, mada imenigusa bwana.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa?
Hiyo mada mwanangu, kwa hao vijana inaweza ikawa kweli, kwa sababu maisha ya sasa hivi ni magumu. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu vijana wengi kwa sasa hivi wameingia kwenye ile tabia isiyokuwa na msimamo. Ndio maana wanakuwa na magumu mawazo ya kuoa.
Mwingine ukiachia maisha magumu, mwingine anaweza akakwambia mpaka nijipange, anajipangaje sasa hapo?
Hapo maneno ya kujipanga hapo ndio kuna matatizo sasa. Hawezi akajifikiria nikaoe afu ndio nije nijipange au nijipange nikaoe, hana uwezo. Kwa sababu gani? Anakumbuka lile kundi amekaa nalo, mwenzangu hajaoa. Sasa mimi nioe, ujana wangu nitakula lini? Mwisho wake anaingia pabaya. Umeona hapo?
Kwa hiyo wewe kama wewe unawashauri nini vijana wote ambao wanaokataa kuoa mapema?
Ushauri wangu ni kutokana na wao waangalie umri wao au waangalie hali halisi ya sasa hivi au hali halisi ya wazazi wenzetu wametoka wapi na wanakwenda wapi na wanaishia wapi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu hawa watoto au hawa vijana kwa sasa hivi akili zao wote kila mtu ameelekeza kwenye kundi lake.
Yaani akili zao zinafanana yani.
Ehe, umeona eh? Kwa sababu mimi nikuoa haraka, huyu John huyu sitakuja kukafana nayo chochote hapa, lakini mimi nitashindwa kutembea. Anakwambia bwana, hebu mfuate mkeo, umeoa mwenzetu bwana. Umeona?
Wanakutenga.
Wanakutenga sasa. Alafu kundi lingine banki. Hao wawe kwenye makundi ya mabanki, wakitoka tu watakuwa sawa.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kati ya kitu ambacho kikubwa zaidi kinawafanya vijana wasioe ni zile harakati zao.
Harakati zao zisizokuwa za msingi.
Unakubaliana na hili mwanangu?
Eh bwana, sasa hivi unataka kuoa, kwanza ujipange. Unaweza ukaoa kaza yale yale Ivan unaibiwa, una kitu ndani, umeweka mtu wa mtu ndani, mwisho wa siku anakuja Asumani huko anakundo vile yani. Unaweza
Kwa hiyo unagharamia mwenzako anamega kisela.
Oh, umeacha buku, unarudi unakuta vidali, unakuta pilau. Wewe utakuwa na nini hapo tena? Ndio vile tena.
Eh bwana, sio poa sana. Magumu yapo mengi sana ambao wanafanya vijana wasitoe maamuzi haraka ya kuoa kwa sababu kwa upande wao, lakini upande mwingine pia kumekuwa na matatizo mengi sana kama hayo. Anaoa anaweka ndani, Asumani anamega kisela. Ugumu uko wapi mwanangu?
Uchumi pia.
Uchumi.
Uchumi kwa sababu mahali bei mbaya sana sasa hivi 400,000 500,000. Mzee ataka pale pale ndo apate, yani arudishe hela yake yote alikuwa anamlea mtoto Toka mdogo eh.
Hataki advance yani.
Kwa hiyo na kwa tabu.
Hivi mahali nayo ina advance eh?
Ina advance eh.
Si unatoa kwanza afu baadaye unamalizia.
Ndo hivyo sasa, ndo hivyo kama anavyosema
Ila sasa hivi na wao wamekaza yani hawataki advance yani. Ama 500,000 500,000 yote.
500,000 yote hapo kuna sijui hapo bado hapo mkanda wa bibi sijui koti la babu sijui nini vitu kibao yani.
Alafu unaweza kukuta mahali 50,000.
50,000 ni mwanangu hatari. Unaambiwa hata ng'ombe wanne sasa hivi.
Eh bwana so poa sana.
Kama unavyojua kaka.
Kashika uchumi hela haionekani sasa hivi.
Kwa hiyo wewe unawashauri nini vijana wenzako, labda tukiachia mbali labda na masuala ya kuoa mapema au kutokuoa mapema, wewe unawashauri nini?
Kuoa jambo la heri bwana. Kama mtu unajiona umejipanga vizuri kimaisha, unajua kuoa sio kitu, yani mwenyewe inatoka ndani ya moyo wako hivi, ah, mimi nataka nioe. Umejipanga fresh, oa fresh, ni jambo la heri. So nakataza sijui nini, kama kajipanga nini fresh, jambo la heri.
Lakini pia hata kumchagua mtu ambaye anaendana na yeye, kwa sababu hata wazee wetu zamani, hata wanangu Jagwa pia washaimba, unajua kina Kurusumu.
Okay. Watu wengi wanafeli sana hapo kumchagua mwanamke wa kuoa. Sio wanawake wote wa kuolewa tu, lazima uangalie.
Kitu kimoja, usioe mwanamke Jumapili, usioe mwanamke Ijumaa.
Kwa nini?
Utauziwa mbuzi kwenye gunia.
Hapo siku hizi wengi wanaangalia chura, si unajua wanaangalia chura.
Kwa sura hata mbuzi anayo.
Eh.